Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kwa Taifa Stars, Kim Poulsen ameweza kutangaza kikosi cha wachezaji ambapo kikosi hiki kitaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo miwili ya kufuzu CHAN dhidi ya Uganda. Ifahamike Tanzania tuliweza kushuhudia waliweza kuitoa klabu ya soka, waliweza kuitoa timu ya taifa ya Somalia, na mara baada ya kuitoa timu ya taifa ya Somalia, Tanzania wakaweza kupangiwa kukutana na Uganda. Kwa hiyo Tanzania akifanikiwa kumtoa Uganda kunako CHAN, basi atafuzu hatua ya makundi ya michuano hii ya CHAN. Kwa hiyo kwa upande mwingine kocha Kim Poulsen ameweza kukitangaza kikosi ambacho kitaingia kambini tarehe 21 Agosti kwa ajili ya kujiandaa na michezo miwili dhidi ya Uganda. Tunajua Uganda ni timu ambayo inatokea Afrika Mashariki na Tanzania, na Uganda pia nao ni wagumu. Kwa hiyo kwa upande mwingine wachezaji hao wameambiwa waripoti Agosti 21 kambini saa 9 alasiri mpaka saa 11 katika hoteli ya New Diamond Tifan iliyopo jijini Dar es Salaam. Sasa tutakwenda kukutajia orodha ya wachezaji ambao wameitwa na kocha Kim Poulsen. Tukienda kuanzia magolikipa ni kama ifuatavyo. Ameitwa Aishi Manula kutokea Simba Sports Club, Abu Twalibu Msheri kutokea Young Africa, Beno Kakolanya kutokea Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa mabeki ameitwa Kibwana Shomari kutokea Young Africa, Shomari Kapombe kutokea Simba Sports Club, Mohamed Hussein Tshabalala kutokea Simba, Pascal Msindo kutokea Azam, Nathan Chilambo kutokea Azam, Dickson Job kutokea Young Africa, Bakari Mwamnyeto kutokea Young Africans, Kennedy Juma kutokea Simba. Na kwa upande wa viungo kuna Sospeter Bajana kutokea Azam Football Club, kuna Jonas Gerard Mkude maarufu kwa jina la Nungunungu kutokea Simba Sports Club, kuna Mzamiru Yasin kutokea Simba, kuna Kelvin Nashon kutokea Geita Gold, kuna Faisal Salum maarufu kwa jina la Fei Toto kutokea Young Africa, Farid Mussa Maliki kutokea Young Africa, Abdul Suleiman Sopu kutokea Azam. Kwa upande wa washambuliaji pia kuna Roland Lusajo kutokea Namungo, kuna Kibu Dennis kutokea Simba, Habibu Kiyombo kutokea Simba, George Mpole kutokea Geita Gold, Anuari Jabiri kutokea Kagera Sugar, Daniel Yanga kutokea Geita Gold, Salumu Abubakar Sure Boy kutokea Young Africa ama Yanga. Hicho ndicho kikosi ambacho kimeweza kutangazwa na kocha Kim Poulsen. Simba ndiyo timu ambayo imetoa wachezaji wengi. Simba imetoa wachezaji 9 huku ikifuatiwa na Yanga, wao wametoa wachezaji 7. Kwa upande wa wachezaji wa Simba ambao wameweza kuitwa na kocha Kim Poulsen ni Aishi Manula, Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Kennedy Juma, Jonas Mkude, Mzamiru Yasin, Kibu Dennis na Habibu Kiyombo. Hao ndio wachezaji 9 wa Simba ambao wameweza kuitwa na kocha Kim Poulsen. Kwa upande wa wachezaji wa Yanga ambao wameitwa na kocha Kim Poulsen ni Abu Twalibu Msheri, Kibwana Shomari, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Faisal Salum, Farid Mussa Maliki pamoja na Asalumu Abubakari Sure Boy. Hao ndio wachezaji 7 wa Yanga ambao wameitwa katika kikosi cha Kim Poulsen. E bwana, nenda eneo la comment kwa kikosi hiki ambacho kimetangazwa na kocha mkuu Kim Poulsen, nani amesaulika kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani wazawa, kwa sababu hiki ni kikosi cha CHAN kwa wachezaji wanaocheza mashindano ya ndani, yani ligi ya ndani ndicho kilichoweza kuitwa. Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.